Mtazamaji, jamii nyingi na duniani zinajifaharisha na utambulisho wao unaotokana na mila na desturi za miaka na mikaka. Hata hivyo, baadhi ya mila zinaonekana kukinzana na mabadiliko ya nyakati. Katika eneo la Nyanza, vita vya usasa na ukale vinajitokeza katika masuala mengi. Salim Swaleh anaangazia suala la ujenzi na nafasi ya umri katika kadhia hiyo.
Asubuhi na mapema tunafika nyumbani kwa Bernard Omondi eneo la Gem, kaunti ya Siaya. Bernard ni watatu katika familia yao ya watoto kadhaa, na leo ni siku yake ya nne tangu alipoanza ujenzi wa nyumba hii iliyoko nje kabisa ya boma la wazazi wake. Lakini kwa nini akaamua kujitenga huku kichakani?
Boma yetu. Mi ni mdogo kwa hiyo boma na kuna mkubwa wangu hajajenga ama hajaoa. Sasa ilibidi mi nitoke kwa hiyo boma nikuje nipige boma yangu. Juu yes hakuwa na nafasi za kuja kupiga boma juu bado hana bibi na boma huwezi piga bila bibi kama una.
Bernard anasema athari ya mila na desturi hiyo si tu inambana yeye, lakini pia kizazi chake.
Watoto wake hawawezi kukuja kwa boma yangu juu hao ni watoto wa ndugu wangu mkubwa, na yeye baba yake hajatoa boma na nilimtangulia baba yake kutoa boma. Sasa watoto wake hawawezi kuja kwa boma yangu, lakini watoto wangu naye wanaweza enda kwa boma yake.
Kusikia tunasikia vibaya, ni tu sasa hii mila ndio sasa imefanya, lakini hatusikii vizuri sana kwa sababu tulikuwa tumependana nao.
Mita chache kutoka nyumbani kwa wazazi wa Bernard tunakutana na Daniel Otieno. Yeye ni muumini wa kanisa na ana mtazamo tofauti kabisa kuhusiana na swala la mila na desturi, hasa katika kadhia ya kujenga.
Niliwekewa sheria na masharti zingine ambazo nilishindwa kufuata kwa sababu sasa mimi ni Mkristo. Mimi sasa nataka nifuate sheria za Mungu sasa.
Daniel anaitakidi kuwa mila zinapaswa kuheshimiwa, lakini pia wazee wanapaswa kukubali mabadiliko ya nyakati. Baadhi ya viongozi wa kidini tuliozungumza nao na ambao hawakutaka kuonekana, wanasema inawawia vigumu kuwashawishi wazee katika eneo hili kwamba baadhi ya mila zinakwenda kinyume na mafunzo ya dini. Pia wapo wakazi wanaokubaliana na mabadiliko ya nyakati.
Koro ni iwacho ni wuoyi matin ni kogolo dala kata manogol dala to we wuoyi maduong' ka
Wazee walileta suala la kifo kwa yeyote atakayekiuka tamaduni ili kuwatisha watu na kulinda desturi na mila zetu.
en mana ni luor onego bedie.
Hata hivyo, kiukweli, hakuna kifo kinachoweza kukupata eti kwa sababu umevunja mila na desturi.
Koro kaka wan joka nyanam, luor manoket cha to nyaka bed abeda.
Kwa mantiki hiyo, vita vya ukale na usasa vinatarajiwa kuendelea kwa muda hadi pale ukale utakapokubali kwamba nyakati zimebadilika au usasa ukubali kurudisha nyuma akrabu za saa.
Ka nyathi matin kaka bwana ni ogo dala. Koro bon ok donj dalani.
Kijana mdogo kama Bernard alifanya makosa makubwa sana kujenga nyumba kabla ya kakake mkubwa Boniface.
Wabende ok wadhi kuro nikech bon bende ogo dala.
Hii ina maana kuwa Boniface sasa hawezi kumtembelea au hata kula pamoja.
Ka chieng' ma bon ogo dala to wan onge dala bon, koro ok wadhi e dalani.
Sisi kama wazee pia hatuwezi kufika nyumbani kwake, maana huo ni mwiko.
Nikech chik dala, chik jaluo ok timga kamano marach.
Matatizo ya Bernard yatakwisha tu pale kakake mkubwa atakapojenga.
Notimo makosa. Onego noger simba eka odhi ogo dala ka Bon bende osegero simba bi Bon odhi ogo dala.
Salim Swaleh, NTV.